Mheshimiwa mgeni rasmi, moja ya challenge kubwa kwenye sekta ya kilimo ni tija, na tija ina equation yake. Moja ya equation yake ni input. Sisi tumekuwa tukipromote kila siku wakulima wangapi wana matrekta. Jambo la msingi kuelewa kwamba sio lazima kila mkulima a own trekta, lakini mkulima anahitaji shamba lake lilimwe kwa trekta, shamba lake lipandwe kwa planta. Haya ndiyo mahitaji. Ni kama simu, tunahitaji mawasiliano, huhitaji kuwa na mnara nyumbani kwako. Kwa hiyo kuna mtu atakayetoa huduma ya mnara, wewe utapata huduma ya mawasiliano. Hapa ndio inakuja concept ya mechanization. Na mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Jenista, umeisema kwa wazi kwamba mwelekeo ni block farms ambazo zitakuwa na mechanization hubs ambazo wakulima watakodi vifaa kutoka pale ili waweze kufanya kazi. Na mimi ni waume tu sikio, Jenista ana hela, dada Jenista anazo za kutosha. Kwa hiyo ni mkoa tu kuweza kuzitumia vizuri na kuwa na mimi nikushukuru, wakati tunanong'ona na Mheshimiwa Jenista tukasema TADB yupo, banks zipo. Fund manager anaweza akawa Tanzania Agricultural Development Bank ambaye atatoa guarantee kwa banks za commercial banks ili ziweze kuleta fedha. Mwaka huu Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye sekta ya kilimo tumefanya pilot. Mikopo kwenye sekta ya fedha ina gharama kubwa, na zonal manager wa NMB yuko hapa, anajua kabisa. Nimemuomba apitie mikopo aliyowapa wakulima walioweka kwenye collateral management system pale kwenye scheme ya Igunga, wapitie zile riba na maeneo mengine, kwamba riba ya 18% kwa maana 9% kwa miezi 6, alafu asipouza maana yake miezi 12 ni 18%. Riba hii kwenye sekta ya kilimo huwezi kutengeneza fedha, labda uzilime bangi, na sheria za nchi haziruhusu bangi. Kwa hiyo tumekubaliana, watu wa benki wameanza kuangalia masuala ya riba, na nawashukuru sana NMB. Tulifanya pilot na National Microfinance Bank mwaka jana, Mheshimiwa mgeni rasmi, tukasema kwamba tutumie letter of credit na guarantee ya TADB ambayo tuliupeleka mkopo wa kwanza wa bilioni 8 kwa wakulima wa pamba kwa riba ya 2% na tulilipa zile fedha. Mwaka huu sekta ya pamba imepewa mkopo wa riba ya 2% bilioni 36. Na nimewaambia watu wa banks kwenye tumbaku, Mheshimiwa mgeni rasmi, wakulima walikuwa wanakopa dola at a rate of 7.5%. Tumeamua kwamba tunabadilisha mfumo, wakulima watapewa pembejeo, watalipa watakapouza kwa LC model na haitozidi 2%. Ndivyo tulivyokubaliana. Tunafanya vivyo hivyo kwenye korosho ili kuzifanya sekta hizi, kwa sababu hapa kuna mnunuzi, hapa kuna mkulima. Kwa hiyo hii ni end to end contract. Tunajua kabisa kwamba utakapofika mwezi wa 5 wa 6 masoko ya tumbaku yanaanza, mkulima atakuwa na hela. Kwa nini akope kwa 7.5% hard cash? Na haya ndio maana unakuta vyama vya ushirika kila siku wakulima hawalipwi hela, wametoa. Lakini katika mkutano huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa mkoa aliniomba, nimewaalika watu wa PASS. Hawa ni wanatoa guarantee, na hatari tulionayo wanaume sasa hivi, kina mama wana take charge kwenye maeneo mengi. MD wa PASS ni mama, MD wa benki kubwa Tanzania National Microfinance Bank ni mama. Kwa hiyo siku hizi huwa tukienda kuongea naanzaga na shikamoo mama, alafu ndio tunaanza kuongea. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, kwamba tuna hizi mechanization hubs mbili. Moja iko wilaya ya Uyui, ingine iko wilaya ya Nzega, na naamini kwamba sio muda mrefu wilaya zingine zita establish hizi mechanization hubs. Moja ya shida ilikuwa ni financing. Tumekubaliana kwamba tutaenda kwa model ya kuwa na mechanization hubs ambazo hizi block farms zitakuwa zinahudumiwa kwa staili hiyo. Lakini swala la tija linaendana na masuala mawili. Wizara ya Kilimo kwenye to do list ambayo tumeweka priority, na Mwenyezi Mungu akitujalia kwenye budget mtaona tumesema kwamba priority ya kwanza ni research and development. Priority ya pili ni swala la seed. Priority ya tatu ni swala la mechanization. Priority ya nne ni swala la maafisa ugani. Tumesema kwamba kuanzia mwaka ujao wa fedha tutatoa pikipiki kwa kila afisa ugani na tutaanza katika mikoa tutakayoitangaza kama majaribio, kila afisa ugani. Lakini tuna mazao ya kipaumbele, mojawapo ni kupunguza tatizo la mafuta.
Lakini kwenye hizi block farm watu wa TARI watakuja kupima udongo ili kuona je, huu udongo una sifa ya kuzalisha jambo gani, ili tuweze kupata tija. Tuache kulima kwa kutumia mfumo wa kama waganga wa kienyeji. Tuna huku Usukumani huwa tunatumia kitu kinaitwa nsimbi, zile zinapigwa namna, alafu mtu anaangalia anakuambia usipite barabara ya kushoto. Sasa hatutaki hivyo, tunataka wataalamu wapime udongo, watuambie huu udongo unafaa kwa alizeti, huu udongo unafaa kwa namna hii. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, kilimo kinakabiliwa na tatizo la financing. Kwa hiyo tumeanza hizi modo, naamini kwamba hizi modo zitatusaidia, lakini swala la uwekezaji ni lazima tulitafsiri. Nadhani kuna tatizo ukisema waziri wa uwekezaji, mtu akitazama anazungumzia likiwanda la bilioni 70, bilioni 100, bilioni ngapi. Uwekezaji ni ile uamuzi wa mtu kuweka kitu kwa ajili ya future profits. Hata ukiwekeza shilingi 1000 kwenye jambo kwa ajili ya kumake profit, uwekezaji wowote ule unaanza na mdogo mdogo. Na maelekezo ya Mheshimiwa Rais yako very clear, ni kuifanya sekta ya kilimo iwe na tija na sekta ya kilimo iweze kujiendesha kibiashara. Tunahama kwenye kilimo kile kinachoitwa cha kujikimu kwenda kwenye kilimo cha biashara. Pamba ya nchi hii imeshikiliwa na wilaya ya Igunga na wilaya ya Katavi. Lakini cha kushangaza kwamba ili tuweze kudelinti pamba tunaisafirisha kutoka Igunga tunaipeleka aidha Simiyu ama tunaipeleka Shinyanga. Lakini kuna jineri Igunga, Mheshimiwa mgeni rasmi, ipo pale jineri, na amesema hapa mtu wa TADB, naamini kwamba DC wa Igunga atatoka atamshika koti mtu wa TADB, ili kuwe na end to end, tuweze kuzalisha lint, tuweze kuzalisha mafuta na mbegu za pamba ziweze kuwa delinted, tuweze kutumia eneo lile lile. Lakini mkoa wa Tabora una kiwanda cha nyuzi kiko hapa, kiwanda cha Tabotex kimelala mpaka leo. Yupo mwekezaji alipewa for years, hajawahi kukifanyia. Tunatumia zaidi ya dola milioni 3 kwa mwaka kuimpoti kitu kinaitwa cotton twine. Cotton twine, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni uzi wa kufungia tumbaku. Yaani tunaagiza kwa dola milioni hizi 3, na kuna mtu alipewa kiwanda cha Tabotex kiko hapa. Mkoa umeandika kuomba hazina ili kile kiwanda kirudishwe. Wapo Watanzania wanaotaka kuwekeza kwenye hicho kiwanda ili tuache kuagiza, kwa sababu pamba inatoka Igunga, nyuzi ya kufungia tumbaku itengenezwe Tabora, mkulima wa tumbaku wa Tabora achukue nyuzi kutoka Tabora badala ya kuagiza kutoka Zimbabwe ama kutoka China na India. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinahitaji political will. Niwaombe sana watendaji wa serikali. Inasikitisha, mwaka jana, siwezi kutaja ni wilaya gani, alikuja hapa mtu anaitwa Murzamil, na mheshimiwa mgeni rasmi unamfahamu. Mwaka juzi anataka kufunga kiwanda kikubwa cha kuchakata mpunga, akasema nipeni ardhi. Aliletwa na mheshimiwa Kairuki, ikawa shida, kapigwa kona kushoto, katokea kulia, mwisho kaenda kuweka Morogoro. Kiwanda alichozindua mheshimiwa Rais juzi juzi Morogoro cha mpunga kilikuwa kiwe mkoa wa Tabora, lakini alikosa ekari 3 tu za ardhi. Sasa kakosa ekari 3 za ardhi, ile ardhi tuliyomnyima bado ipo, tunachungia mbuzi na ng'ombe. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tunahitaji kubadilika sisi watu wa Tabora. Na nilikuwa nanong'ona na Mheshimiwa Jenista nikasema kwamba kama Tabora hatutobadilika hatuwezi kumove forward. Zaidi ya 60% ya tumbaku ya nchi inatoka mkoa wa Tabora. Tuna potential ya kuzalisha mpunga, tuna barabara, tuna reli, tuna airport, tuna kila kitu. Kwa hiyo tumepata guide document ya hapa, watatutengenezea implementation document. Ni waombe sana wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa na wakurugenzi, tufikirie kibiashara, tuache kuwaza kukimbizana na mama ntilie na bodaboda kukusanya ushuru. Tutengeneze mazingira ya job creation and wealth creation, na hii ndiyo fursa. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, nimalizie tu kumshukuru kwa dhati kwa niaba ya Wizara ya Kilimo Waziri Jenista kwa kukubali kuunganisha mifuko ya uwekezaji ya kuendeleza ujuzi ya vijana na kilimo.
Kwa sababu tumekuwa tukitrain vijana wanaenda VETA, anarudi barabarani, tunamfundisha hiki, anarudi barabarani. Ardhi ipo, ndio resource ya kwanza. Kwa hiyo tumetenga hizi ekari 56,000 na hii mikoa mitano itakuwa ya majaribio. Tukifanikiwa vizuri, sisi Tabora ndio tutakaofanya mikoa mingine iweze kupata hiyo fursa. Tukiharibu sisi, maana yake hatoweza kuleta fedha yake katika sekta ya kilimo tena. Tuna matatizo ya mitaji, lakini tatizo la msingi ni uamuzi wa sisi tuliopewa mamlaka na mamlaka ya juu kwa maana ya Mheshimiwa Rais kuongoza wenzetu kushindwa kufanya commercial decision kwa maslahi ya watu wengine. Tuache ukiritimba, tunaweza kuondoka katika hili tatizo. Bado kama alivyosema Mheshimiwa Jenista, kilio changu kimekuwa kila siku kwenu watu wa fedha. Sheria za benki hazina mahusiano kabisa na sekta ya kilimo na sekta za uzalishaji, kwa maana ya kilimo na mifugo hazina mahusiano, lakini tunaweza ku go around tukatengeneza projects na products ambazo zinaendana na sekta ya kilimo. Mkulima wa korosho kule Lindi na Mtwara, tena mgeni rasmi anatokea kwenye korosho, anafahamu kwamba ukipanda korosho leo kuvuna ni miaka hii. Sasa ukienda benki nataka kukopa hela kwa ajili ya korosho, benki wanakuambia rejesho linaanza mwezi ujao. Ndio matokeo yake mtu anachukua hela anaenda kufungua grocery, nusu anapeleka shambani, grocery linaanguka na shamba linaanguka, tunaanza kuuza nyumba zao. Kwa hiyo ni vizuri tukabadilika, na mimi nawashukuru TADB, nawashukuru Commercial Banks kwa mabadiliko haya tulioanza pamoja. Na mimi nimalizie kusema kwamba maelekezo ya Rais ni tija. Tija inahitaji mindset change, na anayetakiwa kuwa na mindset change ni sisi tuliopewa mamlaka. Mwisho, pamba inaanza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, bei ya msingi ya pamba ni 1050 ambayo mkulima anaondoka nayo kwenda nyumbani bila makato. Hatokatwa hela ya mbegu, hatokatwa hela ya dawa. Ataondoka na shilingi 1050 kwa kilo. Lakini tumesema hamna mambo ya kukopana. AMCOS ikikusanya pamba ikipelekwa kwenye jineri ndani ya masaa 24 mpaka 48, mzigo mwingine usitoke kwenye ghala kama pesa za mzigo wa kwanza hazijaja kwa wakulima na walipwe. Hili ni muhimu sana. Tumeruhusu kwenda kwa baadhi ya mikoa swala la ufuta. Kuna maeneo wakulima wanaanza kulanguliwa kwa shilingi 900 na shilingi 1000. Niwaombe tena Katavi na kuomba mwakilishi wa mkuu wa mkoa, bei ya msingi ya kuanzia ni shilingi 2000 kwa sababu FOB rate at Dar es Salaam Port ni shilingi 3000 kwa bei ya ufuta. Kwa hiyo mkikutana na mtu anayenunua shilingi 900 ufuta, naomba mchukue hatua kwa niaba ya serikali ili turuhusu fair competition. Hatutaki kuwa restrictive, tunahitaji kuwe kuna fair competition.